Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka ujambo mtazamaji wa Mahaasin TV na bukheri wa afya. Karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilali Sefu Riami, nataka kusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Kasim Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Kamati ya Dawa Afrika Mashariki yajiandaa na kongamano litakalofanyika nchini Uganda Desemba 26 hadi 28 mwaka huu. Mamkuu wauza tani 3293 za korosho kwenye mnada wa sita kwa bei ya juu ya shilingi 2360 huku bei ya chini ikiwa ni shilingi 2010 kwa kilo. Katika habari za kimataifa, mafuriko yasababisha vifo vya takribani watu 37 katika mji wa pwani ya Morocco. Na mkapu la habari linaanzia jijini Mwanza. Kamati ya Dawa Afrika Mashariki imeendelea kuandaa makongamano ya kitaifa na kimataifa kwa lengo la kutoa elimu mbalimbali ikiwemo uchumi na maadili mema ili kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Zuberi Mgaya ana taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na msemaji mkuu wa kamati ya Dawa Afrika Mashariki Sheikh Nuh Mustafa wakati akielezea maandalizi ya kongamano la kidawa linalotarajiwa kufanyika nchini Uganda baada ya kukamilika kongamano la kitaifa la kidawa lililofanyika Nakuru nchini Kenya.
Tunataraji kufanya kongamano katika nchi ya Uganda vile vile la kitaifa kuanzia tarehe 26, 27 hadi 28, ambalo na lenyewe itakuwa ni kongamano la kitaifa litakaloweza kuwahudhurisha Waislamu wa nchi hiyo pamoja na viongozi na mashehe wetu wa nchi hizi za Afrika Mashariki. Lakini baadaye tukitaraji sasa, baada hapa mwezi wa pili au wa tatu, tunaweza kuwa na kikao ili kuendeleza ni kongamano la Afrika Mashariki litaendelea kufanyika wapi. Kwa hiyo kikao chetu cha mwezi wa tatu au wa pili, kulingana na kiongozi wetu mkuu atakavyokuwa amepanga, tunaweza kupanga ni wapi kongamano litafanyika ili kuweza kuboresha zaidi.
Aidha, Sheikh Nuh Mustafa ameelezea lengo kubwa la kuendelea kuandaa na kufanya makongamano mbalimbali ikiwemo kuandaa jamii yenye elimu na malezi bora ya dini ya Kiislamu.
Malengo ya makongamano haya ni kuwarejesha, kuwaleta Waislamu pamoja, kuimarisha nguvu ya Waislamu, kufahamiana, kuijua dini, kwa sababu ukiangalia makongamano haya yamekuwa yakikusanya watu na kuwapa mafundisho kwa muda mfupi kutoka kwa mashehe zetu, kama pale Kenya ilivyokuwa mashehe zetu, Allah wahifadhi, wameweza kutoa elimu nzuri na kubwa kwa muda mchache. Hivyo hivyo kwa Uganda, lakini vile vile kuwahimiza Waislamu kusimama vizuri katika kuishi katika nchi zao kwa amani, vile vile kufanya kazi. Haya yote yamekuja yakiweza kuwaimarisha Waislamu kule wanapokuwa wametokea.
Katika hatua nyingine, Sheikh Nuh Mustafa ametaja mafanikio yaliyopatikana kupitia makongamano hayo na kuwataka Waislamu kuendelea kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata maarifa na ujuzi kutoka kwa wahadhiri mbalimbali wa dini ya Kiislamu.
Makongamano ya Afrika Mashariki tangia tulivyoanza 2014 yameweza kuwa yanapanuka zaidi na kuwaleta Waislamu pamoja wakiongezeka mwaka hadi mwaka. Na tutaraji na kongamano la mwaka kesho litakapofanyika katika jinsi nchi zetu, Huenda wakawa ni wengi zaidi kulingana na mwitikio ambao umekuwepo katika Waislamu wa Afrika Mashariki. Na wahusia Waislamu pale ambapo patakuwa pametangazwa rasmi kongamano la Afrika Mashariki na kamati husika ambayo inataraji kufanyika, basi wajikusanye kama walivyoweza kuwa pamoja katika kongamano la hapa Mwanza ambalo lilikuwa ni kubwa sana la kihistoria.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kupitia kikosi cha usalama barabarani limeendelea na zoezi la kutoa elimu kwa madereva na abiria pamoja na kufanya ukaguzi wa magari hususan mabasi ya masafa marefu ili kupunguza ajali za barabarani zinazosababishwa na uzembe wa madereva. Nuhu Kasimu Stima ana taarifa kamili.
Zoezi hilo limefanyika katika kituo kikuu cha mabasi Nyegezi, ambapo na mkuu wa polisi jamii mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Lwelwe Mpina amewataka madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuona umuhimu wa kutunza amani ya nchi.
Nyinyi ndio mnalinda roho za kwetu na za abiria kwa ujumla wake. Sasa tunawataka spidi zenu, tuko karibu na mwisho wa mwaka, spidi zenu na kuovertake kwenu mfuate sheria za usalama barabarani. Tumeelewana? Kwa hivyo kila mmoja ahakikishe kwamba pamoja na mazungumzo yenu kwenye basi amani inatunzwa, lakini mzingatie sana spidi zenu na sheria za usalama barabarani.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza, mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi SSP Sandri Ibrahim amewataka madereva kujiepusha na vitendo hatarishi ikiwemo kushindana na kujaza abiria wengi kinyume cha sheria, hususan katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka.
Tunaenda mwisho wa mwaka kama tunavyosema, huwa kuna vitabia vya baadhi ya madereva kutaka kufukuzana kwa kuwahi abiria. Hapana, tumeeleweshana kwenye basi, tunaendelea kukumbushana kuhusu kabisa kukataa kutenda yale makosa hatarishi. Sidhani kama mpaka sasa hivi bado kuna dereva hafahamu yale makosa hatarishi. Ninawakumbusha tena kwa mara nyingine, acha kufanya overtaking, acha kuyapita magari mengine yaliyoko mbele yako, eneo ambalo unaona halikuruhusu, eneo lenye kona kali, alafu nalipita gari lingine, hujui kilichopo kule mbele, hujui chombo gani kinakuja kule mbele, unakutana na lori. Mwisho wa siku unatusababishia kutokea kwa ajali.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva wamelishukuru jeshi la polisi kuendelea kuwakumbusha sheria za usalama barabarani ili kujiepusha na vitendo vyote vinavyoweza kuhatarisha usalama wa abiria.
Kwa maelezo aliyotoa afande RTO ni mazuri, tukiyazidi kuyazingatia maongezi hayo na tukayafanyia kazi, Mungu akipenda tutafika salama safari yetu na hali inakuwa shwari.
Tunapokuwa tunakumbushwa mara moja moja hivi inakuwa ni vizuri. Kama kuna mtu ambaye alikuwa kidogo ameisha enda vibaya, anaweza akajirudi akaweza kusafiri salama.
Jumla ya tani za korosho 3293 zimeuzwa katika mnada wa sita wa korosho uliofanyika katika halmashauri ya wilaya Nanyumbu mkoa wa Mtwara, ukihusisha wakulima na wanunuzi wa zao la korosho chini ya usimamizi wa chama cha ushirika MAMCU. Rajab Shaban Matuga anafafanua zaidi.
Katika mnada huo uliofanyika mji wa Mangaka wilaya Nanyumbu, kilo 1929 za korosho daraja ya kwanza zimeuzwa kwa bei ya juu ya shilingi 2360, huku bei ya chini ikiwa ni shilingi 2010 kwa kilo moja.
Bei ya grade 2 tumepata bei ya juu 1910, bei ya chini 1770. Kwa hiyo wajibu wangu mimi pia ni kuwaulizeni kwamba vipi korosho tunauza? Kwa hiyo kwa sasa tumeshauza tayari mzigo wetu kwa shilingi 2360 kwa grade 1 bei ya juu na 2010 bei ya chini. Na grade 2 tumeuza 1910 bei ya juu, 1770 bei ya chini.
Wakizungumzia mwenendo wa minada ya korosho inayoendelea kufanyika, baadhi ya wakulima wa zao hilo walioshiriki mnada wa sita mkoani Mtwara wamekuwa na maoni tofauti juu ya bei ya kuuzia zao hilo.
Kwanza nishukuru serikali iko tayari kutusaidia, na sisi watu wa AMCOS tupo tayari kuisaidia serikali ili angalau tusukume gurudumu la maendeleo. Mwenendo wa bei Tunaomba nao wazidishe kidogo, kutuzidishia hata bei kidogo, iwe angalau ya kutuinua zaidi, ili tupate manufaa sisi pamoja na serikali pia.
Cha kushukuru pia kwamba minada inafanyika katika hali ya uwazi, kwa maana unakiona kile kinachoendelea, bei pia zinaridhisha. Ila cha msingi ambacho nimejifundisha kutokana na mwendelezo wa hii minada kwamba tujitahidi sisi kama wakulima kuboresha mazao yetu. Changamoto kubwa ya bei ni kwa sababu ya ubora wa mazao yetu.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Nanyumbu Juma Saidi Kanyinda akimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo Christopher Magala amesisitiza wadau wa zao hilo kuzingatia ubora, huku akiwataka viongozi kutenda uadilifu kwenye usimamizi wa zao la korosho.
Pamoja tuko kwenye mnada wa sita, lakini bado minada inaendelea. Hivyo tunapaswa kuzingatia ubora kwa wadau mbalimbali, kwa maana kwamba ubora unaanzia shambani kwa mwananchi mwenyewe, lakini pia kwenye AMCOS wenyewe pia wana sehemu yao au wana majukumu yao ya kufanya kuzingatia kwamba korosho zote zinazopokelewa zinakuwa na ubora. Lakini pia hata kwenye maghala makuu kuna maelekezo mbalimbali ikiwemo yale ya bodi kwa kutumia ile miongozo namna ya kuarrange ile mizigo ili kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa, na hatimaye hadi kwa wasafirishaji tuhakikishe tunaendelea kuzingatia ubora.
Kwingineko, wakurugenzi watendaji wa halmashauri 9 za mkoa wa Mara wametakiwa kubuni mbinu zitakazowawezesha vijana kupata fursa mbalimbali za kujiinua kiuchumi, ikiwemo ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ufugaji wa kuku pamoja na kunenepesha mifugo. Zuberi Mgaya ana undani wa taarifa hiyo.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa maafisa usafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili maarufu kama bodaboda yaliyofanyika wilayani Bunda, na kuwataka watendaji hao kuanza utekelezaji wa mara moja kuyawezesha makundi ya vijana katika uwekezaji.
Nataka kikundi hicho pia cha bodaboda wawe na eneo la kufuga mifugo au ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika, ile mnaita kunenepesha mifugo kwa ajili ya biashara. Ninataka vikundi hivyo hivyo vya bodaboda viwe na uwekezaji kwenye tasnia nyinginezo. Wakurugenzi, wakuu wa wilaya wote kuhakikisha utekelezaji wa swala hilo unaanza mara moja. Ni lazima tuendelee kurefusha mnyororo huu wa kiuchumi.
Akitaja malengo ya mafunzo hayo kwa maafisa usafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili, mkurugenzi wa mamlaka ya ufundi stadi VETA mkoa wa Mara Martin Molel amesema mafunzo hayo yataongezea ufanisi wa utendaji kazi wao na kujiepusha na ajali za barabarani.
Sisi kwa hawa maafisa usafirishaji, ndugu mgeni rasmi, kazi yetu kubwa ni kuwafundisha mambo matatu: customer care ambayo ni kumhudumia mteja, lakini wajue alama za barabarani na sheria za usalama wa barabarani. Hawa hatuko hapa kuwafundisha kuendesha, wanaendesha kila siku, kweli si kweli? Kwa hiyo hawa wanakosa vitu vitatu. Kwa hiyo hapa ndani ya wiki hii mpaka Ijumaa watakuwa wamemaliza mafunzo yao.
Kwa upande wao, maafisa usafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili wameishukuru serikali kwa kuanzisha suala hilo la utoaji wa elimu ambayo itawasaidia hata katika upatikanaji wa leseni kwa urahisi.
Fursa kubwa sana kwetu sisi maafisa usafirishaji. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kati yetu sisi na vyombo vya ulinzi na usalama juu ya kupata leseni, lakini kwa sasa nafikiri kilio chetu kile kimeenda kutatuliwa kwa dhati.
Hili kwa kweli tumelipokea vizuri na vijana wamefurahi elimu aliyotoa mkuu wa mkoa. Tutazingatia maelekezo aliyosema. Sana sana ni serikali tuiombe, tuunge mkono kwa kutubeba, kutuwezesha kwenye vikundi, kwa sababu ameelekeza mambo mengi. Baada ya biashara naye baada ya kazi hii inafikia hatua na sisi tunachoka. Sasa tukichoka tuangalie na miradi mingine ya kufanya.
Sisi tunaona umuhimu mkubwa sana na tunaona umuhimu sana na kuipongeza na serikali yetu kuhakikisha inatusogezea huduma hii, na tunaomba iendelee kufanya hivyo na maeneo mengine pia wapate huduma hii.
Walimu wa masomo ya sayansi na hisabati katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma kupitia mpango wa elimu kwa waliokosa MEMKWA wamejengewa uwezo kupitia mafunzo ya siku 2 yanayolenga kuwawezesha kupata njia bora na shirikishi kufundisha masomo hayo. Nuhu Stima ana taarifa kamili.
Kaimu afisa elimu watu wazima wa halmashauri ya wilaya Kasulu, Kelvin Mamero, amesema mafunzo hayo yatasaidia kuongeza hamasa kwa watoto wa kike kupenda na kumudu masomo ya sayansi na hisabati.
Halmashauri ya wilaya ya Kasulu kwa kushirikiana na shirika la UNICEF wameandaa mafunzo haya ambayo yamemlenga mwalimu aweze kufundisha wanafunzi masomo ya sayansi na hisabati, hasa watoto wa kike, ili kuweza kuinua ufaulu wa watoto wa kike. Walimu wanaopata mafunzo haya waweze kwenda kuyatumia huko mashuleni, sio tu wanakuja kwenye mafunzo na kupata fedha, mwisho wa siku kuacha dhima kuu ya mafunzo kwenye vyumba au venyu za mafunzo.
Mkufunzi wa mafunzo hayo Yusufu Sanze ameeleza matumaini yaliyopo baada ya mafunzo hayo, akiwataka walimu hao kuwa mabalozi wa kufikisha elimu hiyo kwa walimu wenzao.
Ni kwa jinsi gani wanaweza kutumia hizi mbinu shirikishi katika kufundisha madarasa makubwa. Vile vile tunalenga kuwafundisha walimu hawa jinsi ya kutumia hizi mbinu shirikishi katika kuzingatia ulali wa jinsia katika kufundisha masomo ya hisabati na sayansi. Tunategemea kwamba walimu hawa wanapomaliza mafunzo haya waweze kwenda kuwafundisha walimu wenzao jinsi ya kutumia haya maudhui katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanajifunza kwa usawa kwenye masomo ya sayansi na hisabati.
Baadhi ya washiriki ambao ni walimu wa shule za sekondari Makerere na Rusesa wanaamini ufundishaji na ujifunzaji wa masomo hayo utapiga hatua ya kuongeza ufaulu kupitia mbinu walizofundishwa.
Tumejifunza njia mbalimbali za kutumia katika ufundishaji. Njia niliyoipenda zaidi ni kufundisha kwa kutumia teknolojia na kuwashirikisha hasa wanafunzi wa kike katika masomo ya sayansi na hisabati.
Njia nyingine ni njia ya kuweza kutumia gallery work. Njia nyingine ni njia ya kuweza kutumia think ink share. Njia hiyo inasaidia watoto kuweza kumsikiliza mwalimu akiwa anafundisha, lakini pamoja na kwamba baada ya kuwa msikiliza anakuwa anaandika kwenye karatasi.
Tukielekea Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na manaibu katibu wakuu wa wizara ili kuimarisha na kuongeza kasi ya utendaji kazi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Katika uteuzi huo, Rais Dr. Mwinyi amemteua Mohamed Ali Abdallah kuwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, ambapo awali kabla uteuzi huo alikuwa mkuu wa wilaya Mjini Unguja. Pia amemteua Kasiani Galos aliyekuwa mkuu wa wilaya Magharibi A Unguja kuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, na kumteua Mgeni Khatibu Yahya ambaye alikuwa mkuu wa wilaya Chake Chake kuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amewateua Hawa Ibrahimu Mbaye kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Teknolojia ya Habari, Mawasiliano na Ubunifu, ambapo awali kabla uteuzi huu alikuwa naibu katibu mkuu mawasiliano katika iliyokuwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na kumteua Saidi Sefu Mzee kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamisi amewaagiza maafisa utumishi wa ofisi za wilaya na manispaa katika mkoa huo kuhakikisha wanawasilisha ripoti za mahudhurio ya kuingia na kutoka kwa watendaji wa ofisi na wafanyakazi wa sekta mbalimbali za serikali wanaofanya kazi zao katika ofisi za wakuu wa wilaya. Rajab Shaban Matuga anatupasha zaidi.
Sasa mimi leo nimekuja kukukumbusheni, na ziara kama hizi zitakuja tu nyingi. Kwanza hawa ambao leo hawajaja hawa mpaka muda huu, hebu wapeni barua wajieleze kwa nini.
Ni ziara ya kushtukiza ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis aliyoifanya mapema asubuhi ya Disemba 16, 2025 katika ofisi mbalimbali za tawala za mikoa kuangalia mwenendo mzima wa uingiaji na kutoka pamoja na utoaji wa huduma kwa wananchi.
Na mimi siku moja nishakuja nimekaa pale, ndio maana leo nikaamua kuja. Saa 5 watu wanaingia hapa, unaona anaandika buku. Hana sababu yoyote. Sasa afisa utumishi anaingia kazini saa 4, afu yeye awasimamie nini watumishi wengine? Sawa, tumepewa mpaka saa 2:30 kwa sababu tunakaa mbali wengi. Kwa hiyo tunatarajiwa tuingie saa 1, 1:30, Lakini tumeongezewa saa nzima. Kwa hiyo kila wiki naitaka ripoti ya ukweli, kwa sababu nishaagiza watu wengine hilo walifuatilie. Mkiniletea taarifa ya uongo.
Moja ya jambo lililobainika katika ziara hiyo ni uwepo wa baadhi ya watumishi wa umma wanaochelewa kufika kazini na wengine kuondoka mapema kinyume cha sheria na taratibu za utumishi wa umma.
Sasa mpe salamu na onyo kali huyo bosi wako afisa utumishi. Mwambie mkuu wa mkoa kaja saa 3:15, afisa utumishi hupo. Na kaangalia vitabu vya wafanyakazi kwenye daftari la watumishi wa sekta wanatakiwa kuwa 24, kawakuta watendaji 4. Na kwenye daftari la watumishi wa tawala za mikoa kwenye 26 wapo 6. Maanake humu ndani ya jengo sasa hivi ambalo linatakiwa liwe na total ya wafanyakazi wangapi? 24 na 26. Tumepata wafanyakazi 10.
Bi Hamida amewataka maafisa utumishi kutumia mafunzo elekezi wanayopewa kuwasimamia watendaji kufuata sheria zinavyoelekeza ili kila mmoja aweze kutimiza majukumu yake anayopangiwa.
Mfanyakazi anatakiwa aingie ofisini, aripoti kwamba amefika, whether kwa kwenye mfumo ama manually. Akimaliza hapo, akitaka kutoka kwenda field, afisa utumishi anatakiwa afanye nini mtumishi? Wangapi wanaandika? Nipeni buku lao la wanaloandika. Toka mwezi wa 8 daftari hili halijaandikwa kwamba kuna mtumishi kashakuja mapema au kachelewa, lakini anaenda zake Makunduchi kufuatilia shughuli zake alizopangiwa. Hamna toka mwezi wa 8. Maana wakija wakaguzi wengine watasema kwamba hapa wananchi hawahudumiwi, tunakaa kwenye viti na si kazi zetu baraza la mji. Mimi najua taarifa zenu hapo vitengo ambavyo vinafanya kazi na taarifa ninazo.
Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis ametembelea ofisi ya wilaya ya Makunduchi, ofisi ya baraza la mji wilaya ya Kusini, ofisi ya mkuu wa wilaya Dunga pamoja na ofisi ya baraza la manispaa wilaya ya Kati.
Na kwa taarifa hiyo ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Kasim Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Afisa wa kundi la waasi wa M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda amesema kundi hilo limewakamata mamia ya wanajeshi wa Burundi wakati wa mashambulizi yake ya hivi karibuni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati mapigano hayo yakiendelea mashariki mwa DRC, wiki iliyopita M23 waliingia katika mji wa kimkakati wa Uvira karibu na mpaka wa Burundi chini ya wiki moja baada ya marais wa Kongo na Rwanda kukutana Washington na rais wa Marekani Donald Trump na kuthibitisha kujitolea kwao kufungamana na mkataba wa amani unaojulikana kama makubaliano ya Washington.
Gavana aliyeteuliwa na M23 wa jimbo la Kivu Kusini, Patrick Busubwangwi, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba wanawashikilia karibuni mia kadhaa ya wanajeshi wa Burundi ambao waliwakamata wakati wa vita na wananuia kuwarudisha nyumbani. Busubwangwi amesema Burundi inapaswa kutuma ombi rasmi la kurejea kwao na kwamba M23 inavitaka vikosi vyote vya Burundi kuondoka katika eneo lao na kurejea nyumbani kwa amani Disemba 15, 2025, ambapo Burundi ambayo imekuwa na wanajeshi mashariki mwa Kongo kwa miaka kadhaa haikutoa tamko lolote kuhusu taarifa hizo. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limetangaza Disemba 13, 2025 kuwa zaidi ya watu 500,000 wakiwemo watoto zaidi ya 100,000 wamekimbia makazi yao tangu Disemba 1, 2025 kutokana na mapigano makali katika mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa DRC. Kwingineko, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Morocco Disemba 16, 2025 imetangaza kuwa mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa yamesababisha vifo vya takriban watu 37 katika mji wa pwani wa Safi nchini humo. Mamlaka za Morocco zimearifu kuwa mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha na kusababisha mafuriko imesomba takribani nyumba 70 na kuharibu biashara na kusomba magari 10. Ripoti zinasema kuwa shule zimetangaza kufungwa kwa muda wa siku 3, huku mvua kubwa zilizoathiri Morocco zimesababisha madhara na uharibifu katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na mji wa Tetouan wa kaskazini mwa nchi hiyo na mji wa milimani wa Tigred. Ripoti zinasema kuwa shule zimetangaza kufungwa kwa muda wa siku 3, huku mvua hizo kubwa zilizoathiri Morocco zimesababisha madhara na uharibifu katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo, ikiwa ni pamoja na mji wa Tetouan wa kaskazini mwa nchi hiyo na mji wa milimani wa Tighir. Mji huo wenye wakazi zaidi ya 300,000 ni makazi ya kiwanda kikubwa cha usindikaji wa fosfati, huku video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonesha magari yakiwa yamekwama katika madimbwi ya maji, huku mitaa ya mji wa Safi ikiwa imefurika kwa maji. Inaelezwa kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi yamesababisha mifumo ya hali ya hewa nchini Morocco kuwa migumu kutabirika, ambapo mafuriko yameripotiwa kuiathiri Morocco wiki hii baada ya watu 22 kupoteza maisha baada ya majengo mawili kuporomoka katikati mwa Fezi nchini humo. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa imepongeza hatua ya kuachiliwa huru kwa raia 13 wa Eritrea walioshikiliwa kwa karibu miaka 18 bila kufunguliwa mashtaka. Katika taarifa iliyotolewa Disemba 13, 2025, Umoja wa Mataifa uliitaka Eritrea kuachia huru bila masharti wafungwa wote waliobaki wakiwemo maafisa wakuu wa zamani wa serikali waliokamatwa mwaka 2001 baada ya kutoa wito wa mageuzi ya kisiasa na utawala. Kwa mujibu wa vyanzo vya serikali ya Eritrea, imewaachia huru wafungwa hao 13 mnamo Disemba 4, na miongoni mwao ni wafanyabiashara, maafisa wa polisi na wataalamu wengine ambao walikuwa wameshikiliwa katika gereza la kijeshi la Mai Serwa kwa karibu miongo miwili. Umoja Mataifa unakadiria kuwa zaidi ya watu 10,000 wanashikiliwa kiholela nchini Eritrea, wakiwemo wanasiasa, waandishi wa habari, viongozi wa kidini pamoja na wanafunzi. Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja Mataifa imesema iko tayari kushirikiana na mamlaka ya Eritrea ili kuhakikisha nchi hiyo itatekeleza kikamilifu majukumu yake ya kimataifa ya haki za binadamu. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Shukran Nuhu Kasimu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo leo. Kamati ya Dawa Afrika Mashariki yajiandaa na kongamano litakalofanyika nchini Uganda Desemba 26 hadi 28 mwaka huu. Mamkuu wauza tani 3293 za korosho kwenye mnada wa sita kwa bei ya juu ya shilingi 2360 huku bei ya chini ikiwa ni shilingi 2010 kwa kilo. Katika habari za kimataifa, mafuriko yasababisha vifo vya takribani watu 37 katika mji wa pwani ya Morocco. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, Ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi ni Hilal Saif Riami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Kasim Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.